BMG pamoja daima.
Ni maandamano ya amani ikiwa ni ishara ya kufikisha jumbe kupitia mabango mbalimbali katika maadhimisho ya siku adhimu ya wanawake duniani ambayo hufanyika Machi 8 kila mwaka, ambapo kwa mkoa wa Mwanza yamefanyika katika wilaya ya Misungwi. Wanawake na wasichana wanatoa jumbe mbalimbali kwenye maadhimisho haya yaliyoratibiwa vyema na shirika la kutetea haki za wasichana na wanawake Kivulini. Jumbe hizo ni pamoja na chapa kazi sio mkeo, wanaume bakini na mimba zenu msiwape wanafunzi wa kike, kama unapenda sketi za shule mshonee mkeo, na wanaume wa kisulisuli msituletee ukatili na ukimwi. Kupitia maadhimisho haya, wanawake wanakiri kwamba ushiriki wao katika mabadiliko mbalimbali yakiwemo ya kiuongozi umeongeza kasi ya kufikiwa kwa usawa wa kijinsia. Hivyo ni vyema kwa mwaka huu wa uchaguzi wanawake wakajitokeza kwa wingi kuwania nafasi za uongozi, huku serikali ikipewa rai kufuta nafasi za viti maalum ili kuchochea zaidi ari ya ushindani kwa wanawake.
Nasema kwa vile wanawake tumesoma, uwezo tunao, tunajiamini. Mimi kama ungeniuliza Mama Yusta, je, viti vya upendeleo viendelee? Nasema visiendelee, kwa sababu tutakapopendelewa ndio matokeo yake kunyanyaswa. Ukipendelewa utanyanyasika. Kwa hiyo wakati wa uchaguzi hawa wanawake tusiwanyime nafasi. Na mimi pia ombi langu kama serikali tulivu inatusikia, nafasi za viti maalumu, viti vya upendeleo visiwepo. Sisi wanawake tuko tayari kugombea nafasi hizo kwa sababu tunajiamini.
Tukiingia majimboni tukatafuta 20% na tayari tuna zile 30% ambazo ziko kwa mujibu wa katiba. Automatically tumefikia asilimia ngapi? 50 kwa 50.
Na waasa wanawake wenzangu tusubutu. Maana mimi ni diwani viti maalum, lakini kwa kipindi hiki ninaweza nikathubutu kuomba jimbo, nikaomba diwani wa kata au bunge, hakuna tatizo, maana hakuna ubaguzi, hakuna mtu anayesema wanawake ni sehemu yenyewe. Sasa hivi ni haki sawa, haki sawa kwa wote, hakuna cha mwanamke wala mwanaume, ni haki sawa. Serikali yetu imetujali sana.
Wanawake kwa mara ya kwanza Tanzania wametamka hadharani kwamba ni wakati sasa kwa wanawake kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali badala ya kutegemea nafasi za viti maalum. Hii itakuwa na maana kubwa sana kwa sababu sasa ina maana kigezo kikubwa kitakachoangaliwa ni utendaji na sifa za wagombea, na wanawake wameshika nyadhifa mbalimbali. Kwa mimi nadhani hii inakwenda kuwa changamoto, inaleta changamoto kwa wote, kwa wanawake waliobweteka na viti maalum. Kwanza wanajikuta wanawekwa katika changamoto sasa ya kuamka. Na juzi nimemsikia Mama Anna Makinda kwa mara ya kwanza anasema kuwe na ukomo wa viti maalum, nayo ilikuwa ni mwendelezo huu. Lakini pia hii italeta changamoto kwa wanaume ambao walizoea wanawake wanakwenda kupitia mlango wa viti maalum. Na nadhani sasa siasa za Tanzania zinaendelea katika ukomavu wa kisiasa unaoshamili kuangalia wanawake na wanaume wakishiriki kikamilifu kutumia haki yao ya kidemokrasia kikamilifu. Na mimi ni wasihi wagombea wanawake na hususani vijana, wasichana na wanawake, hakuna haja tena ya kuogopa kugombea majimbo, kugombea udiwani, kugombea urais. Na sababu ni moja, wapiga kura wengi kwa sasa ni vijana na wanawake, na watu wote wameona mchango mkubwa wa maendeleo unaoletwa na wanawake.
Katika kufikia usawa wa kijinsia wa asilimia 50 kwa 50, wanawake wanapongeza juhudi zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika kupambana na ukatili wa kijinsia ambao huwaathiri zaidi wasichana na wanawake.
Tunashukuru serikali kuanzisha mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA, na kupatiwa elimu kupitia midaharo na kamati za ulinzi na wanawake na watoto Zilizoanzishwa kwa kila kata, kwani tatizo la ukatili wa kijinsia katika jamii zetu linaanzia ngazi ya familia, ambapo wanawake na watoto wamekuwa wakipata vipigo, kubakwa, kulawitiwa na unyanyasaji mwingine, na kusababisha kutokea kwa mimba za utotoni, ndoa za utotoni, utoro mashuleni na hali ya maisha kuwa duni. Kwa pamoja tunapinga vikali ukatili tunaotendewa sisi na watoto wetu.
Kamati ya Ulinzi na Usalama imejipambanua kuhakikisha inasimamia mimba za wanafunzi hazitokei. Tunasimamia unyanyasaji wa kijinsia kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi ya ndugu yangu Yasini Kivulini na mashirika mengine.
Mwaka wa fedha 2019/20 hadi Machi tumeweza kutoa zaidi ya shilingi milioni 78, na fedha hizi tumezitoa kwa vikundi vya wanawake ambao miongoni mwao leo wako hapa, na hizi fedha milioni 78 zimekwenda kwa vikundi 14 vya wanawake. Sasa fikiria vikundi 14. Hivi vikundi kwa shughuli wanazozifanya mbalimbali, automatically wanachangia kuboresha familia zao. Tumeshuhudia wakitengeneza ajira kwa vijana, lakini pia kwa wanawake wengine.
Unapowekeza kwa mwanamke hujapoteza. Hakuna aliyewekeza kwa mwanamke akapoteza. Na mzazi ni mwanamke, wanaume huwa tunajiweka.
Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa mwaka huu 2020 yameambatana na kauli mbiu isemayo kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania sasa na baadaye, ikilenga kuhamasisha usawa baina ya wanawake na wanaume katika kuchochea maendeleo.
Kuelekea uchumi wa viwanda, tuimarishe usawa kijinsia na uwezeshaji wanawake vijijini. Kuelekea uchumi wa viwanda.
Hii ni BMG TV, nami ni George Binagi, GB Pazo.